Simba mpya hii hapa. Mabosi wa Simba hivi sasa wako bize sana kukisuka upya kikosi cha timu hiyo baada ya kuona mambo yanakwenda tofauti na matarajio yao yalivyokuwa, huku striker Cesar Manzoki akitajwa kuwa miongoni mwa majembe mapya atakaotua kikosini hapo. Simba ambao kwa misimu minne nyuma mfululizo kuanzia mwaka 2017-18 hadi 2020-21 ilitawala soka la Bongo kwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara, imeanza kushuka kiwango chake huku utawala ukiangukia kwa Yanga. Mbali na michuano ya ndani, pia Simba imefanya balaa kimataifa kwa kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2018-19 na kombe la shirikisho Afrika 2020-21. Katika kuhakikisha Simba inaimarisha kikosi chao kuelekea usajili wa dirisha dogo utakalofunguliwa Disemba 16 mwaka 2022 na kufungwa Januari 15 mwaka 2023, hadi sasa inatajwa kwamba kama nyota watano watapewa mkono wa kwaheri, wakiwemo wapya waliosajiliwa mwanzoni mwa msimu huu. Baadhi ni Victor Akpan, Nelson Okwa na Mohamed Ouattara. Wakati hao watano wakiondolewa kikosini, iwe kwa kuvunja mikataba au kutolewa kwa mkopo, mabosi wa timu hiyo wamepanga kuziba nafasi hizo kwa kuleta wachezaji mahiri na wenye uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF, ambapo Simba imefuzu hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Hivi karibuni taarifa zilibainisha kwamba Simba kipindi cha usajili wa dirisha dogo itasajili winga kutoka Msumbiji, striker wa Ghana, kiungo raia Senegal na beki mzawa. Wachezaji hao wamefichwa majina yao, lakini winga kutoka Msumbiji amebainika atakuwa ni Luis Miquissone aliyewahi kucheza Simba Januari 3 mwaka 2020 hadi Agosti 26 mwaka 2021 kabla ya kutimkia Al Ahly, na sasa anakipiga kwa mkopo Aba FC inayoshiriki ligi kuu ya Saudi Arabia. Ukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa ambacho kinapata wakati mgumu kusaka ushindi kwenye mechi za ligi kuu bara, hasa zile za ugenini nje ya Dar chini ya kocha Juma Mgunda, kinaonekana kinahitaji marekebisho makubwa kwenye maeneo makuu sita ambao ni beki wa kulia, beki wa kushoto, beki wa kati, kiungo mchezeshaji, winga na striker. Ukiangalia hadi sasa nafasi ya goalkeeper ina watu kweli kweli. Akikosekana Aishi Manula, basi Beno Kakolanya anaziba pengo lake, lakini maeneo mengine yaliyoainishwa hapo kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana, timu inakuwa kwenye wakati mgumu kupata matokeo mazuri. Beki wa kulia kwa sasa Shomari Kapombe ndiye tegemeo eneo hilo, mbadala wake ni Israel Mwenda ambaye mara kadhaa amekuwa akipigiwa kelele za kutokuwa mzuri katika kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Kwa sasa Mwenda ni majeruhi, huku Kapombe naye mara kwa mara akisumbuliwa na majeraha, hivyo anahitajika beki mwingine wa kulia ambaye atakuwa tiba eneo hilo. Kwa sasa anatajwa Kelvin Kijiri wa KMC kuwa mbioni kuchukua mikoba hiyo. Beki wa kushoto tegemeo la Simba eneo hili ni Mohamed Hussein ambaye ni nahodha msaidizi, mbadala wake ni Gadiel Michael. Huyu ni wazi ameshindwa kutoa changamoto ya kweli kwa mwenzake. Wakati Simba ikijiandaa na hatua makundi katika ligi ya mabingwa Afrika, eneo hilo nalo lilipaswa kufanywa maboresho zaidi, si tu itakuwa msaada kwao kimataifa, bali hata michuano ya ndani na kuleta upinzani kwa Yanga. Beki wa kati Henock Inonga na Joash Onyango ni watu wa kazi kweli, wanapokuwepo uwanjani wanashusha presha kwa mashabiki wa Simba, lakini mmoja akikosekana kengele ya hatari inalia. Ukiangalia katika eneo hilo, Kennedy Juma na Mohamed Ouattara ndio mbadala wa mabeki hao, lakini hawajaonyesha viwango hadi kusema kwamba Simba itakuwa salama sana siku Inonga na Onyango akikosekana. Mwanzoni mwa msimu wa Ouattara alitua kikosini hapo msimu huu, alipewa nafasi kubwa kucheza huku Onyango akiwa nje, lakini beki huyo alionekana kuwa na makosa mengi ya wazi hadi Onyango aliporudishwa kikosini na kurudisha hali ya utulivu. Kwa upande wa Kennedy, kila akipewa nafasi anaonyesha kitu, lakini bado hajawa tegemeo. Kiungo mchezeshaji katika eneo la kiungo mkabaji hakuna shida sana. Jonas Mkude na Sadio Kanouté bado wanatosha kuifanya Simba kuwa imara hapo. Kuna mbadala wake Nassoro Kapama na Victor Akpan, hawa wote ni wapya kikosini, lakini bado hawajaonyesha viwango vikubwa. Lakini tatizo lipo kwa kiungo mchezeshaji. Hivi karibuni tulishuhudia Simba ikiwa kwenye wakati mgumu baada ya Clatous Chama kufungiwa mechi tatu za ligi. Katika mechi tatu ambazo Chama alikosekana, Simba ilishinda 2 na kutoka sare 1, huku zile ilizoshinda ushindi ukiwa mdogo wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu na Namungo, huku sare ikiwa ni dhidi ya Singida Big Stars. Adhabu ya Chama ilipoisha, alicheza mechi dhidi ya Ruvu Shooting, Simba ikashinda mabao 4-0, huku nyota huyo akitoa asisti 2. Kutokana na uwepo wa umuhimu wa Chama, ni wazi mabosi wa Simba wanapaswa kuliangalia zaidi eneo hilo kwa ajili ya kulifanyia maboresho. Alisajiliwa Nelson Okwa raia Nigeria, lakini ameshindwa kufanya maajabu. Majeraha yamekuwa rafiki kwake hadi sasa. Winga. Katika winga ya kushoto na kulia, Simba huwatumia Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Kibu Denis na Augustine Okrah, lakini bado panahitajika mtu mwingine bora zaidi kama alivyokuwa Luis Miquissone. Tangu aondoke Luis, eneo hilo linaonekana kutokuwa na makali. Kumbuka Banda kwa sasa ni majeruhi, anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa takribani miezi 3 hadi 4. Striker Moses Phiri ndiye tegemeo kubwa kwa Simba hivi sasa, huku Habibu Kyombo na John Bocco bado anajitafuta. Inatajwa kwamba kuna striker wa Ghana ambaye jina lake limefichwa, atatua kipindi cha dirisha dogo kuongeza nguvu eneo hilo. Pia Cesar Manzoki mwenye asili ya DR Congo huku akiwa na uraia wa Afrika ya Kati anatajwa kujiunga na Simba akitokea Dalian Professional ya China, ambapo mkataba wake aliosaini Agosti 25 mwaka 2022 unatarajiwa kumalizika Disemba 31 mwaka 2022. Hivyo atakuwa huru kujiunga na Simba Januari mosi mwaka 2023. Kikosi kipya kitakuwa hivi: Manula Tanzania, Kapombe Tanzania, Shabalala Tanzania, Inonga DR Congo, Onyango Kenya, Kanuti Mali, Okrah Ghana, Chama Zambia, Luizi Msumbiji, Phiri Zambia na Manzoki Afrika ya Kati.